السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أيها الناس الحاضرون، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kumsalia na kumsalimu mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nayo furaha kubwa ya kukutana na marafiki, jamaa, ikhwa salafiyin. Fahayya Allahu hadhihi alwujuh at-tayyiba an-nayyira, ونسأله سبحانه وتعالى بمنه وكرمه أن يجمعنا في دار كرامته إخوانا على سرر متقابلين. Wallahi, atakayefaulu kwa janna ambayo ameahidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake almuttaqin, basi huyo amepata kila khairi. Utamwomba Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula atuingize katika janna yake. Sisi ni wadhaifu, kila siku tufanya madhambi, tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, lakini bora ni yule ambaye akikosea anarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ya'tarifu bidhunubihi, na anakiri na kukubali madhambi yake anayoyafanya, wa ya'tarifu bitaksirihi, na anakiri kwa udhaifu wake na kuzembea kwake, na kumwambia Allah tabaraka wa taala, ma sainaka istikhfafan li'azamatik walakin sawalat lana nufusuna, kwa sababu ya udhaifu wetu tunamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya maneno haya, mbele yangu na maudhui ambayo imetangazwa tangu siku za mwanzo, ikitolewa ratiba na barnamiji ya muhadharat, ya kwamba katika masjidi hii ya Bilal ibn Rabah radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, nitakuwa na maudhui ya kuzungumzia duru ilmi fi islah almujtama, nafasi ya elimu katika kutengeneza mujtama, nafasi ya elimu ya kisheria katika kusuluhisha na kutengeneza mujtamaa ambao tuko nao sasa hivi. Kwa kila mtu mujtamaa kwake ni dhahiri shahiri, watu wanaishi katika hali ngumu sana. Hivi karibuni nikiwa na jamaa zangu na mashekhe wenzangu, tuseme mashekhe wangu, tukawa tunazungumza kuna kwa hali ya jamii sehemu mbalimbali, hasa hasa hapa Likoni. Dada zetu wanaishi katika hali ngumu sana, vijana wenzetu wanaishi katika mazingira magumu sana. Tunaposema hivi hatuzungumzii upande wa fedha na uchumi, Lakini mazingira magumu hasa hasa katika upande unaofungamana na dini na malezi ya kisheria ya Kiislamu. Sasa hii maudhui na imani Allahu Ta'ala alam, sitakuwa mfasaha sana, lakini ni maudhui munasib kuzungumza maudhui hii. Ukirudi nyuma wakati wa jahiliya kabla ya Uislamu na da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, watu waliishi katika jahiliya, wa hum yushrikuna billahi tabaraka wa ta'ala. Watu waliishi katika jahiliya wakimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, watu wakidhulumiana, watu wengine wakiwazika watoto wao mabinti wakiwa hai, wakiwa dhulumu, na wao wakawa hawana nafasi ya kusema na kuzungumza, kwa sababu mabinti kipindi hicho hawazingatiwi wao. Kwa watu waliishi katika mazingira haya katika jahilia kabla ya kuja Uislamu na kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da'wa aliyokuja nayo. Dawa aliyokuja nayo ni rahmatan lil alamin. Kwa hiyo asha an-nasu fi dhalalatin wa ghawaya wa dhulmin wa jahlin, waliishi watu katika upotovu, kutokea hawapo katika njia ya sawa, wakimshirikisha Allah tabaraka wa taala, wakimuasi Allah. Usizungumze uzinifu, lakini maasi mbalimbali makubwa, watu wakizini, na wanaume baadhi yao walikuwa wakiishi hata na wanawake zaidi ya 10 20 kama wake zake, akiwazingatia hivyo, na wala hakuna mwanamke ambaye anaweza akadai haki yake akapewa. Na mwanamume anawakusanya wanawake, wala hajali kwamba anawapa haki zao au hawapi haki zao. Wao waliishi watu katika hali mbaya sana. Na kipindi hicho kilichopita tayari Allah subhanahu wa ta'ala amekushahidi kama ilivyo katika vitabu vilivyotangulia ya kwamba atakuja mtume ambaye atautengeneza mujtamaa. Hadithi katika inda al-Bukhari imekuja riwaya kalla, katika maelezo ambayo yapo katika Taurati na vitabu vilivyotangulia, kalla walan yakbidhahu Allah ta'ala hatta yuqima bihi al-millata al-awja fayabudu Allah ta'ala wahdahu wala yushrikuna bihi, kwamba Allah atamleta mtume ambaye hatumuondosha mpaka asimamishe dini zilizopindishwa, mila ambazo ziko nje ya njia ya sawa. Allah akasadikisha ahadi yake, akamleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ikawa ni neema ambayo yapaswa kushukuriwa kwa kila Muislamu ambaye anaishi sasa hivi na ambaye atakuja baadaye. Allah tabaraka wa taala anawaambia ahlul kitab, lakini sisi pia, ya ahlul kitab qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitab wa ya'fu an kathir qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wa yahdihim ila siratin mustaqim. Hizi aya mbili Allah subhanahu wa ta'ala anataja neema hii ya kuletewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, akiwaambia ahlul kitab al-yahud wa nasara, Enyi watu wa kitabu, kwa hakika amekujilieni nyinyi mtume wetu ambaye anayabainisha mengi ambayo nyinyi mlikuwa mkiyaficha, hamuwabainishi watu ukweli wa mambo. Sasa hivi amekuja mtume wetu akiya wazi yale ambayo nyinyi mlikuwa mkiyaficha na yapo ndani ya vitabu vyenu, lakini pia anasamehe mengi ambayo nyinyi mlikuwa mkiyafanya. Kwa hakika imekuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwenu nyinyi nuru na kitabu chenye kuweka wazi, Qur'an. Qur'an imekuja katika hali ya kuwabainishia watu. Kwa hiyo kuna mambo yalikuwa yakifanyika huko nyuma, watu wakiishi katika maisha ya dhiki na shida na tabu, lakini ukaja wahi, ikaja elimu, fa akhraja an-nasa min adh-dhulumat, ikawatoa watu katika viza vya shirki na dhulm, kuwatesa watoto wao. Hapo awali ilikuwa wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala saa ma yahkumun. Ilikuwa awali katika jahilia, mmoja akipewa bishara kwamba ahli yake amejifungua mtoto wa kike, uso wake unakuwa umejikunja mweusi, alafu anapata dhiki katika nafsi yake, anajificha kutokana na watu, eti kwamba kile alichobashiriwa ni kibaya kwa sababu amepewa binti. Sasa akawa anafikiria ayumsikuhu ala huni am yadusuhu fi turab, abaki naye hali ya kuwa ana udhalili au amfukie chini ya udongo. Lakini baada ya kuja Qur'an ambaye ni elimu sahihi, wahi, ikaja sunna, wahi, fasaluha almujtama, ukatengamaa mujtama, wakaishi watu katika saada, kila mwenye haki akapewa haki yake, awe ni mkubwa awe ni mdhaifu, ana mali hana mali. Hapo awali ilikuwa akifanya labda kuiba, akiiba mtu ambaye ni adhaif, akamu alayhi alhad, lakini akiiba mtu ambaye ni qawiyun, ana mali na saba yake ni tukufu, lam yuqimu alayhi alhad. Akiiba mtu mnyonge mdhaifu, familia maskini, anasimamishiwa hadi na anateswa na mfano wake. Lakini akiiba mtu ambaye ni tajiri, familia nzuri tukufu, hasimamishiwa hadi, anaombewa shafaat, maombezi mbalimbali. Lakini Uislamu, kwa maana wahyi ulipokuja, ambayo ndio elimu yenyewe sasa, wakaishi watu katika hali ya furaha. Ilikuwa awali mwanamke akifiwa na mume wake anakaa masiku kadhaa mpaka mwaka unakatika, amefungiwa kwenye kijijumba kidogo hivi, ala haush, kama ilivyokuja katika Sahihain. Anakaa mwaka mzima, siku ya kutoka anamwagiwa vinyesi vya punda, vya ng'ombe na mfano wake. Uislamu ulipokuja ukatoa maelezo mazuri. Kwa hiyo ihrajat, mambo yale mazito ambaye ni athqal, ni mizigo ilikuwa katika migongo ya watu, ikawa imeondoka. Imeondoka kwa sababu gani? Kwa sababu ya wahi, kwa sababu ya elimu ya kisheria, elimu sahihi ambayo ya Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo nataka kusema kwamba umma ili utengamae unahitaji elimu sahihi ambayo ni wahi, Qur'ani na Sunna, hakuna kingine. Fabibayani Alilmi wa bayani haqi Allah ta'ala wa bayani haqi Rasul sallallahu alaihi wasallama tasluhu almujtama, wa kuibainisha elimu sahihi, kubainisha haki ya Allah tabaraka wa taala na kubainisha haki ya Mtume sallallahu alaihi wa sallama, ndiyo mujtama utakaa sawa sawa, hakuna kingine. Kila mmoja akisoma Qur'an kwa kuzingatia na akafundishwa, kila mmoja akisoma sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mazingatio, alafu akaichukua ile elimu akaipeleka nyumbani, akaichukua ile elimu akafundisha jamaa zake, ahli yake na watoto wake. Unaweza ukaamua tu baada ya isha kaa na familia yako kabla ya asha au baada ya asha, ukazungumza masuala ya dini, kama ni nawaqidhul Islam, kama ni kitabu cha adab, kama ni kitabu cha aqida, Qur'ani, tarjama yake, tafsiri yake. Kila mmoja ana nafasi ya kutoa mchango wa kutengeneza mujtama. Kwa hivyo hakuna ambacho kitatengeneza mujtama ambao ni mgumu tunaishi nao, isipokuwa ni kile kile ambacho kilitengeneza mujtama ambao ulikuwa ni mgumu kuliko ambao tuko nao sasa hivi. Kwa hiyo tuiangalie dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipokuja ikawa ni rahmatan lilalamin kwa kipindi hicho. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Zimekuja aya zinafanana takriban sehemu tatu au mbili. Sasa hii aya Allah aliposema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda, yeye ndiye ambaye aliyemleta mtume wake akiwa amebeba huda na amebeba dinul haq. Alhuda kama walivyosema ulama ya al-akhbarat as-sadiqa. Dawa ya mtume alayhi salatu wasalam imekuja ikiwa imebeba akhbari za kweli, akhbari zinazotaallaq na al-iman billah subhanahu wa ta'ala, zinazotaallaq na al-iman bisifatihi tabaraka wa ta'ala, zinazotaallaq na uluhiyya yake na rububiyya yake, hasa hasa katika upande wa asma na sifati na uluhiyya, lakini pia rububiyya. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye amemleta mtume akiwa na huda. Huda kwa maana amebeba habari za kweli, alati yanbaghi an tusaddaq, hizi habari zinapaswa zisadikishwe, zinazomzungumzia Allah tabaraka wa taala katika majina yake na sifa zake, zinazozungumzia rububia yake, tusadikishe zile habari. Lakini pia wal ilmu an-nafi as-sahih, na elimu yenye manufaa sahihi. Kwa hiyo yeye ndo amekuja na hilo sallallahu alaihi wasallam, na dini al-haq amekuja sallallahu alaihi wasallam na kuwabainishia watu al-a'malu as-saliha as-sahiha an-nafi'a fi dunya wal akhirah, kama alivyosema al-Hafidh Ibn Kathir katika tafsiri yake. Kwa maana amekuja sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwa amebeba dinul haq, kwa maana al-a'mal as-saliha, kuwafundisha watu matendo ambayo ni mema, al-a'mal as-saliha as-sahiha, si saliha peke yake, as-sahiha an-nafi'a, matendo yenye manufaa fi dunya wal akhirah. Kwa hiyo dawa yake sallallahu alaihi wasallam imebeba khairi kubwa. Kwa hivyo ukatengamaa mujtamaa kwa dawa yake sallallahu alaihi wa alihi wasallama, baada ya kuwa watu walikuwa katika jahiliya, walikuwa katika dhalalat, katika jahalat, kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, watu wakinywa pombe, wakifanya maasi, na mtukufu katika wao ni yule ambaye ana nguvu. Uislamu ukaja ukaweka mambo mahala pake. Masahaba radhiallahu ta'ala anhum wakaichukua ile dawa ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Faadkhaluha fil buyut, wakaingiza ile dawa majumbani kwa ahli zao, watoto wao. Faqawiya imanu abnaihim, ikawa ina nguvu imani ya watoto wao. Ala sabili almithal, tizama jihadi walizopigana masahaba, si jambo sahali. Mtu anatoka anamwacha ahli yake, anaiacha familia yake, watoto wake, vitu ambavyo vinapendeza kwake, na anakwenda anajua anaweza akafa akapata shahada au akarudi hali ya kuwa ni salim ghanim, kwa sababu jihadi imma kuuawa au kuua, au imma kuua au kuuawa. Lakini masahaba ikawa imejaa imani katika nyoyo zao. Hii ni kwa sababu elimu ya wahi mbili ambayo ni Qur'ani na Sunna imeshaingia katika majumba yao na miji yao. Yafika mahala katika habari mbalimbali zitosoma, mpaka inafika mahala baadhi ya masahaba kwa ule undugu na imani imeingia sawa sawa, mtu yuko tayari kumtoa ahli yake, kumpatia jamaa yake baada ya talaq. Si jambo sahali, si jambo jepesi. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, hakuna ambacho kinaweza kutengeneza mujtama mgumu ambao tunaishi nao. Tukiwatizama vijana na banat, dada zetu, wadogo zetu, wanaishi katika mazingira magumu sana. Lakini pia kuna mambo ya ushirikina yapo, yameshamiri na yamejaa katika miji yetu. Hakuna ambacho kinaweza kutengeneza isipokuwa ni suala la elimu ya wahi, kitabu na sunna. Al-Imam al-Bukhari ametaja athari Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu ardhah ta'liqan wa wasalahu ghayruhu, katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa yauqa wa nasra. Al-ayat. Ibn Abbas anasema hadhihi asma'u rijali salihin min qaumi Nuh alayhi salatu wassalam. Haya majina yaliyotajwa hapa ni majina ya wanaume katika watu wa qaumi Nuh, watu wema walikuwa hao. Lamma mata haula awha ash-shaytanu ila qaumihim an insibu ila majalisihim allati kanu yajlisuna fiha ansaba wasammuha biasmaihim. Asema walipokufa hawa watu wema hawa, shaitan alikuja kwa jamaa zao akawaletea wahi na ufunuo na fikra ya kwamba ili mwe mnakumbuka ibada zao na hali zao, tengenezeni masanamu, yawekeni katika sehemu zao walizokuwa wakikaa wakifanya ibada. Mkiwaona au mkiyaona hayo masanamu mtakuwa mnakumbuka na nyinyi mtafanya ibada. Fafa'alu falam tu'bad min duni llahi tabaraka wa ta'ala, walifanya hivyo lakini hayakuabudiwa ile masanamu kipindi kile. Kwa nini? Kwa sababu elimu ilikuwepo. Kanu ala ilmi, walikuwepo maulama waliorithi elimu, walikuwepo wanaofahamu mambo. Ni athari za kuwepo elimu mahala. Elimu ya wahi ikiwepo mahala, mujtamaa unatengamaa. Falamma mata ulaik, yani alladhina ja'alu at-tasawira wal ansaba fi amakinihim, walipokufa wale ambao walitengeneza ile masanamu, waliokuwa na basira wanafahamu, walipokufa wale, ubidat min dunillah. Anasema falamma mata ulaika wa nusiya alilm, walipokufa wale jamaa na elimu ikafutika ikasahaulika. Baadhi ya alfadhi watanasakha alilm, elimu ikaondoka. Ubidat min dunillahi tabaraka wa taala, viliabudiwa kinyume na Allah, kwa maana waliabudiwa wale wafu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Athari ya kuwepo elimu Na madhara ya kukosekana elimu kwenye miji ya watu, kwenye mujtamaa wa watu, kwenye majumba ya watu. Kam min buyutin tushrak billah, majumba mangapi panashirikishwa Allah tabaraka wa taala ndani yake, lakini hakuna ambaye anaweza kusimama akakataza, kwa sababu hakuna elimu ya wahi, kitabu na sunna. Majumba mangapi panafanya maasi, banati wengi wafanya mambo yasiyo ya sawa, lakini hakuna mzazi anayesimama kumkataza binti yake na kumlea katika mazingira ya sawa. Lakini upande wa dunia yao, ihtimamu yao ni kubwa. Mtu anamfundisha kijana wake, binti yake, dunia yake mpaka university anampeleka huko. Vijana wanasomeshwa mpaka nchi za mbali, wasomeshwa elimu ya kidunia. Kwa hiyo watu wamekaa na jambo la kuwaelekeza watoto wao mambo ya dunia peke yake, elimu ambayo yanaluhu tayyibun wa yanaluhu ghairuhum, elimu ambayo wanaipata watu wazuri na wasio wazuri, elimu ambayo watu wachafu wanaweza pia kuwa nayo. Elimu ya udaktari anaweza akawa nayo hata mlevi, akaenda kufanya matibabu akiwa amelewa, bali anatoka kuzini, a'udhu billah, na kwenda kufanya matibabu, na usiku amelala na binti wa watu. Sasa elimu hii ni elimu ambayo haina kheri mithili ya elimu ya kisheria ambayo yanaluhu tayyibun, wanaipata watu wazuri peke yao, lakini watu katika ghafla, hakuna mzazi anayeweza kuliweka mbele jambo hili illa qilla qalila, watu wachache sana, wachache ambao wameamua kuwafundisha watoto wao elimu sahihi ya kisheria na wakawakatisha wakati mwingine na masomo ya kisekula ya kidunia. Falillahi darruhum. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, athari ya kuwepo elimu mahala na watu kujishughulisha na kusoma ndio athari pekee inayoweza kuondoa mambo ambayo sisi tunayakataa. Kwa mfano mji wetu sisi huwa Mombasa, tukivuka ukienda mbele, watu wengi wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, fayabuduna alqubur wayatufuna haula alqubur walqibab, watu wanaabudu makaburi, wanatufu kwenye makaburi, wayanzuruna liauliyaihim, wanatoa nudhur, nadhiri kwa ajili ya mawali wao na mashehe zao. Haya mambo haya ili yafutike ni sisi kujishughulisha na kutafuta elimu ya wahi mbili ya Qur'ani na Sunna fi kulli yawmin wa layla. Yani tuendelee na harakati za kusoma, kuwapeleka watoto wetu madaris biidhnillahi tabaraka wa taala. Baada ya muda haya mambo yatakuja kuondoka, kwa sababu elimu ni nuru, elimu ni mwangaza. Ikiwepo elimu mahala, jahalat, dhalalat, shirkiyat huondoka. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema kwenye miji miwili Makka na Madina, kana shirku billah saida, shirki ilikuwa imeenea, lakini ilipokuja elimu ya kisheria na elimu ya tauhid, wakawa vijana wanahifadhishwa vitabu vya tauhid katika wakati wa Sheikh al-Imam al-Mujaddid rahimahullahu ta'ala, baada ya kipindi ambacho watu wameishi katika shirkiyat, na yeye ametoka katika mji wake wa Uyaina anakwenda kusoma elimu ya Qur'ani na Sunna, akastafidi katika vitabu mbalimbali vya ulama muslihin wenye kutengeneza, akarudi katika mji wake. Wa baada dhalika akaenda Dir'ia akafanya da'wa baada ya kuungwa mkono na mtawala Muhammad bin Saud, dawa ambayo matunda yake mpaka leo tunayaona. Shiriki zikaanza kuondoka katika miji ile. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya elimu na da'wa sahihi. Elimu ikawa imeingia majumbani, imeingia kwenye miji ya Waarabu, zikaondoka shirkiyat, dhalalat na maasi yalikuwa yakifanyika. Sasa Hakuna kitu ambacho kinaweza kutengeneza mujtamaa isipokuwa ni kujipinda kusoma Uislamu sahihi na kuupeleka Uislamu majumbani, kupeleka Uislamu nyumbani kwetu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwenye kitabu chake cha Iqtidha Sirat al-Mustaqim ameweka fasli pale, fayuraja hadha al-fasl, ameweka fasli akibainisha hali ya watu kabla ya Uislamu, na ameeleza kwa ufanisi mzuri sana. Alafu uje uangalie sasa kwamba ni kitu gani kilitengeneza hali ya watu iliyokuwa mbaya na ni kitu gani ambacho kinaweza kutengeneza sasa hivi. Hakuna zaidi ya elimu, elimu ya wahi. Kipindi cha masahaba wao walilitambua hili kama nilivyoeleza hapo awali. Ndio maana hadithi Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu ametaja msafara wa Abd bin Qais. Hawa watu walitoka huko walipotoka wakimwambia Mtume sallallahu alaihi wa sallam, inna hadha alhayy min Rabi'a وقد حالت بيننا وبينك كفار مضر فلا نستطيع أن نخلص إليك إلا في هذا الشهر جئناك لنتفقه في دين الله فعلمنا ما نعلم به من وراءنا. Wasema tumekuja kwako wewe ewe Rasul katika kipindi hiki ambacho huwa hatuwezi kufika isipokuwa kipindi hiki, kwa sababu makufari wa Mudhar wanatuzuia sisi kufika kwako mpaka ifike mwezi wa Muharram, sababu hakuna vita. Sasa tumekuja kwako tufundishe mambo ambayo tutakwenda kuwafundisha jamaa zetu. Kwa hiyo wakamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, famurna bi amrin nad'u bihi man wara'ana, tufundishe na utuamrishe mambo ambayo tutawalingania kwayo tuliowaacha majumbani. Kwa maana Muislamu anayeufahamu Uislamu sahihi atakikana atoke au amtoe kijana wake kwa lengo la kwamba aje autengeneze mujtamaa wa nyumbani kwake. Hiyo ndio inatakana iwe hivyo. Wewe unasoma, usisome tu utosheka wewe mwenyewe. Unasoma, unakwenda nyumbani, fataakidu durusa, unaziweka durusi pale nyumbani kwako, unaingiza dawa nyumbani kwako, unatengeneza mujtamaa kwako nyumbani. Kwa hivyo hawa wakaamrishwa mambo, akawaambia amurukum bi arba'in wa anhaakum an arba'in, amurukum bil imani billah, wa fassara lahum shahadatu an la ilaha illa Allah wa iqamis salah wa ita'iz zakah wa sawm ramadan wa hajj al bayt. Akaamrisha haya mambo, wa an tuaddu khumsa ma ghanimtum wa anhaakum 'anid dubba wal huntam wal miqyar wan naqir. Akawakataza pia na baadhi ya vyombo na vinywaji katika jamii ya pombe, akawakataza navyo, na wao wakaondoka waenda kufundisha jamaa zao. Lakini pia walikuja watu wa Yemen, huko walipotoka huko wanakwenda kwa Mtume sala sallama kwa ajili ya kusoma. Wamekutana na kabila la Bani Tamim. Mtume sallallahu alaihi wasallama anataka kuwafundisha Bani Tamim, anawapa bishara Bani Tamim, akawaambia ikbalu albushra ya Bani Tamim, ichukueni bishara enyi Bani Tamim. Wasema tumeichukua ya Rasulullah, tumekuja tuitaka bishara sisi. Mara wakaingia watu wa Yemen, akawaambia ikbalu albushra idh lam yakbaluha Bani Tamim, ichukueni bishara kwa sababu Banu Tamim hawajaikubali. Wao nilivyowaambia wasema tu tumekubali, lakini watu wa Yemen wakasema jiinaka linatafaqah fi dinillah, sisi tumekuja tunataka kusoma katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafundisha, wakamuuliza an awwal hadha al-amr, ni kitu gani kiliumbwa cha kwanza na mengineyo, akawafundisha sallallahu alaihi wasallam. Kwa wametoka Yemen wanakwenda mpaka Madina kwa lengo la kwenda kusoma mambo ya dini yao, warudi wakafundisha jamii. Lakini pia sahabi aljalil Malik ibn al-Huwairith Radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah anasema jina ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tukakaa masiku 20 au zaidi, tukajifunza kutoka kwake ukarimu, upole. Wakana arhamu bina, na alikuwa anatuhurumia mno. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa na rahma kwa talabatul ILM, na akiwaambia marhaban bi talibil ILM, marhaban bi talibil ILM, akiwaambia karibuni enyi wanafunzi. Kwa walikaa pale kwake wakisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Malik radhiyallahu ta'ala anhu, falamma raa shauqana ila ahalina qala idhhabu wa kunu fihim wa'allimuhum. Alipoona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam shauku yetu na hamu yetu na jamaa zetu, akatuambia nendeni, kunu fihim. Fihim ni khabar, ni jar na majrur, khabar ina maana ya kainun au mustaqir, kama alivyotaja Ibn Malik, wa akhbaru bidharfin au bijarrin au bidharfin yuriduna maana kainun au mustaqir. Kwa hiyo akaambia nendeni, kunu fihim, kwa maana nendeni mkatulizane, mkae nao jamaa zenu, waallimuhum, mwafundishe, kwa sababu elimu ndio salah. Kwa hiyo dauru ya elimu katika mujtamaa ni kutengeneza. Elimu pekee ndio inaweza kutengeneza mujtamaa. Kwa hiyo hali baada ya pale ikawa katika miji al-Haramain, Hijaz kwa ujumla, ni hali ya kuwa watu wanaishi katika saada na utukufu na nuru. Yale mambo ya ushirikina, uchawi na yakawa yameondoka kwa sababu watu kujishughulisha na elimu na kuingiza elimu majumbani. Lakini elimu ikishaondoka sehemu, wasomi wa dini wakaondoka mahala, ndio mwanzo wa watu kupotea na kuishi katika dhulma na jahalat. Katika hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu ta'ala anhu anasema Mtume sallam anasema inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min suduri al-ibad walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama hatta idha lam yubqi 'alima ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasu'ilu faaftau bighairi ilmin fadhallu wa adhallu. Hadithi mashhur. Kwa sababu ya kupotea watu ni kuishi katika mujtama usio na elimu ya kisheria, elimu ya wahi wa Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo Qur'ani na Sunna ni nuru. Kwa hiyo baada ya kuhifadhi Qur'an, yatakikana usome vitabu vya tauhid na ufundishe Qur'ani maana yake na kuhifadhi wa vitabu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ameitaja Imam al-Bukhari, hadithi ya Abu Huraira, asema inna mathala ma ba'athani Allahu bihi min al-huda wal ILM, mfano wa kile ambacho ameniagiza nacho Allah tabaraka wa taala katika huda na elimu ni mfano wa mvua, al-ghaith al-kathir asaba qauman, ni mfano wa mvua nyingi imenyesha ikawapata watu, ikawasibu watu. Alafu kukawepo kuna ardhi ambayo qabilatil ma wa ambatatil kala wal ushba al kathir fanafa wa intafa'a an-nasu bihi, watu wakanufaika na ile majani yaliyopatikana kwa sababu ya mvua kubwa. Watu wakawalisha mifugo yao, wakapata majani ya kufanya mambo yao mbalimbali, wakanufaika na ile mvua nyingi. Kwa hiyo mfano wangu, asema sallallahu alaihi wasallam, mfano wangu na kile ambacho nimeagizwa nacho ni mfano wa mvua nyingi imeteremka mahala alafu ikaleta manufaa. Kule mwishoni mwa hadithi asema fadhalika mathalu ma ba'athani Allahu bihi min al-ilmi, au mathalu man rafa'a bihadha al-ilmi ra'san wa man lam yarfa bidhalika ra'san, au kama qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa elimu athari yake ni kubwa sana. Mujtamaa ambao tunaishi nao sasa hivi wallahi ni mujtamaa mgumu sana.
Yaani ukitoka hapa nje ukatizama mujtama ulivyo, wewe mwenyewe utaona. Kwa hiyo ni mujtama mgumu. Baadhi ya Waarabu kipindi cha nyuma walikuwa wakija katika miji yetu washangaa. Sasa hasa ukienda Yemen, mtu akija huko lazima atashangaa. Yaani Mwarabu anashangaa, hasa hasa sehemu hizo ambazo nazitaja, yawezekana vipi mtu akawa na mawasiliano na msichana? Kijana anawezekana vipi kuwa na mawasiliano na binti wa kike ambaye hajamuoa? Adrakna aqwaman yastaghribuna bihadha, sisi tumewapata watu wanastaajabu kwamba katika miji yetu kuna hali hii. Sasa haya ni kwa sababu pia hali ilivyo ya kielimu, na mabinti zetu hadith wala haraj ndio wa kwanza ambao wao wameaminishwa yasiyokuwa ya sawa kuwa ndio sawa. Leo ukienda hata hospitali ukamkuta daktari au binti wa kike ataka kukutibia, ukimwambia wewe ndio utanitibu wewe, sasa kuna nini? Na nyinyi mna mawazo nyinyi, si mna shida nyinyi, na mfano wake. Kwa hiyo yeye mawazo yake ni kwamba yeye yuko kazini, hana mawazo hayo, lakini huyo huyo anakuta anazungumza na wanaume na hajaolewa. Sasa anachokishangaa ni kitu gani? Lakini kwa sababu miji yetu mashehe hapo nyuma wengi walisoma, lakini wengine wamekaa na elimu majumbani mwao na misikitini mwao. Sasa mashehe wa tarika, mashehe wa kisufi hawa ukiwatizama ni watu ambao mujtamaa unaangamia, lakini na wao hawazungumzi. Lakini mpaka wazungumze hawa masalafi waonekana kwamba hawa ni watu wenye shida, ni watu wakali hawa bwana. Napenda kuwasema watu mambo kwao ni magumu, lakini wao ndio watakaa na waandishi wa habari waliokaa uchi uchi, watahojiwa na waandishi wa habari. Wao ndio maisha yao haya, kana kwamba ni watu ambao hawako kwa ajili ya Uislamu. Yani ni jambo la ajabu kutati dai wa ahli sunna amekaa mahala na mwanamke anahojiwa na mwanamke, alafu haya mambo wakiyafanya ahli sunna masalaf yaonekana kwamba hawa, yani haya mambo wakiyakwepa masalaf waonekana hawa ni watu ambao wana msimamo mikali. Lakini Uislamu ndio ambao unakataza kukaa sisi na wanawake hivi faragha, mtu amekunja nne yake hivi mahala kwenye sofa anahojiwa na mwanamke. Ndio Uislamu huu. Watu kwenye hizi hafla zao za maulidi zimekuwa ndio mchango mkubwa rahisi wa kwanza wa kuchangia kupatikana maasi, pakapatikana uzinifu. Bali baadhi ya sehemu kufanyika maulidi na watu hawaswali, adhana inaadhiniwa, ikama yakimiwa, dufu za simama, watu wanaondoka hao na ni mashehe wengine. Bali baadhi yao hudithna annahum, wakiambiwa kwamba baadhi yao watasimuliwa wakiambiwa bwana wakati wa sala, sema hakuna shida bwana, wakati wa sala, sala yasimamishwa, yeye yuko nje anapiga story. Yani ni mashehe ambao wamekaa kama vile yani si Waislamu, na sijui ni elimu gani ambao wameisoma wao. Sasa elimu umeisoma alafu haina manufaa, elimu inakudhuru wewe. Sasa ya nini? Si bora usingejua. Ya nini sasa umekwenda kusoma kwamba maulama kama wanavyosifiana wao kwamba al-allama al-imamu as-sayyid ash-sharif si vitu gani, lakini hawa hao ndio wa kwanza katika mijtamaa yao panafanyika maasi, panafanyika dhalalat, watu hawafanyi ibada wala hawazungumzi. Yani kama vile suala la kulingania ni la masalafi peke yao, lakini kwa sababu wao ni watu wa haki, lengo lao ni kuwaita watu katika dhulumat, kuwapeleka kwenye nur, na wao ndio taifa almansura. Sasa sisi lazima tukifahamu nafasi yetu, tujipindeni kusoma, kuhifadhi Qur'ani na kuisoma Qur'ani, kusoma sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam maana yake, na vitabu vya tauhid. Hivi vitabu hivi, kitabu tauhid, qawaid al-arba, thalathat al-usul, nawaqid al-islam, Alwasitiya. Vitabu hivi ndivyo ambavyo walivisoma maulama wakafika kwenye nafasi ambayo wako nayo baada ya Allah, kisha hivi vitabu vilivyoandikwa kwa ufanisi mkubwa baada ya kuwa waandishi wameyasoma masala haya kwa kina katika vitabu vikubwa. Sasa hivi vitabu hivi tusividharau, ndivyo ambavyo baada ya Allah vilitengeneza mujtama wa Waarabu kwa dawa ya al-Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala, kipindi ambacho wanasoma watu vitabu vyake, sababu amefanya ikhtisar, amefupisha masail katika vitabu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim, akatuletea sisi mukhtasarat. Watu wakawa wanahifadhi kipindi chake elimu. Kitabu tauhidi chahifadhiwa kama al-Fatiha, thalathatul usul. Ukisoma kwenye sharh ya Sheikh bin Baz ya thalathatul usul utaona kwenye mukaddima anasema fayambaghi ala al-imam an yu'ayyina man yudarrisu an-nasa hadha al-kitab wa yuhafidhuhum, inapaswa kwa imamu mtawala au imamu wa msikiti amteue mtu ambaye atawahifadhisha hiki kitabu na kuwafundisha maana zake. Sheikh bin Baz rahimahullah ta'ala imamun jalil, amesoma, ukisoma tarjama yake hivi vitabu hivi ndivyo ambavyo amevisoma hivi. Alikuwa akisoma kwa shekhe wake Muhammad ibn Ibrahim, na Sheikh Muhammad ibn Ibrahim kana yaqidu durusan ba'da al-fajr, baada ya sala al-fajr anakaa anawafundisha watu vitabu hivi. Fakharaja baada dhalika a'immatun, wakatoka maimamu baada ya durusi hizo. Hawa kina bin Bazi hawa si kwamba walisoma si vitabu gani, maimamu aimma shuhida lahum bililmi wa hum fi hali fi qaidi hayati, wameshuhudiliwa na elimu wakiwa katika uhai wao. Walikuwa wana hujaj qawiya, kina Sheikh Al-Albani, kina Al-Imam Al-Wadi'i. Al-Imam Al-Wadi'i alamatu Sheikh Muqbil Abu Abdurrahman, yeye alikaa katika mji wake wa Yemen kule, baadaye akasafiri kwa ajili ya kufanya kazi Makka. Kawa anafanya kazi katika majengo, miongoni mwa majengo na gorofa ziliko pale Makka yaitwa Imara ya Al-Hujun. Anafanya kazi pale muda mrefu. Baadaye akakutana na jamaa, akawa anamuonesha vitabu kama vile kitabu Tauhid, Riyadhus Salihin, Sahih al-Bukhari. Al-Imam al-Mujaddid akisoma kile kitabu akaangalia hali za watu wake, na kile kitabu anaona mbona haya mambo ndio yafanyika kule na hapa yanakatazwa. Kitabu Tauhid ni kitabu jalil, kitabu kikubwa, ukisomeshwa sawa sawa ukakihifadhi kina elimu nyingi sana. Aliporudi kwao akitizama zile hali za watu wake na yale yanayokatazwa pale, mbona ndiyo haya na wanayafanya watu wangu? Basi akarudi akaanza kusoma tena Fathul Majid, sharh ya kitabu Tauhid ambaye ni mukhtasar wa Taysir al-Aziz al-Hamid cha al-Imam Suleiman bin Abdullah bin Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, akawa asoma kile kitabu. Sheikh alirudi nyumbani kwao baada ya kutokea yaliyotokea Yemen mpaka leo, baada ya taufiki ya Allah tabaraka wa taala, kisha fadla na ubora wa dawa ya Sheikh rahimahullah taala, ikawa sehemu za Yemen kumeshamiri maulama na islah, dawa ikawa ni kawia, imeshamiri dawa sahihi. Farahala an-nas min kulli makan min aqsa biladi dunya, wakasafiri watu kutoka sehemu za mbali kwenda kusoma dawa inayofundishwa kule kwa al-Imam al-Mujaddid rahimahullah taala, al-Imam al-Wadi'i. Sasa mujtama wa Yemen ukitazama mpaka sasa, mashekhe ambao wapo ni wanafunzi wa al-Imam al-Wadi'i rahimahullah taala, na nguvu ya dawa ambayo ipo baada ya Allah kisha dawa yake. Kwa hiyo maana yake nini? Elimu sahihi ya tauhidi na aqida ikisomwa vizuri elimu hii, alafu watu wakakaa wakajitoa kwa ajili ya kuisambaza elimu, mujtamaa una suluhu. Sheikh katika mji wake amekwenda, Imam al-Wadi watu wanamshirikisha Allah, ushia ndio umeshamiri. Akafanya dawa rahimahullahu ta'ala, akaandika vitabu, akawabainishia watu hali ya kuwa alikuwa peke yake, watu wakaikubali dawa, sehemu za Yemen zikapendeza kupitia dawa yake rahimahullahu ta'ala. Sasa itizameni dawa ya Imam al-Mujaddid, yani kuanzia mwanzo wake alipokuwa akisoma na kurudi kufanya dawa, na mujtama ambao aliuasisi na daula iliyoasisiwa kwa kushirikiana yeye na muasisi wa daula ya kwanza ya Saudia Muhammad bin Saud. Vile vitabu ambavyo sisi tuko navyo ndio vilitengeneza vile vitabu. Alafu itizameni dawa ya Imam al-Wadi kuanzia safari yake ya kusoma na kurudi nyumbani na kufanya dawa na kupatikana aimma na mujtamaa ukatengamaa baada ya Allah, kisha dawa aliyoifanya ni watu walikwenda kusoma alafu wakarudi wakafanya dawa sahihi, dawa ya alwahyain, kitab wa sunna, kitabu na sunna, basi nuru ikaenea. Allah subhanahu wa ta'ala anasema aw man kana maita fa ahyaynahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nasi kama mathaluhu fi adh-dhulumat laysa bikharijin minha. Hivi yule ambaye alikuwa ni maiti, yani yuko katika dhalala, ushirikina, maasi, kufur. Aw man kana maita fa ahyaynahu, kisha tukampatia uhai wa kumpa elimu, alafu akawa anatembea na ile elimu baina ya watu. Ibn Kathir anasema yaarif kaifa yatasarraf, kaifa yaamal, akawa anafahamu kwa mujibu wa elimu, vipi nifanye, kitu gani nifanye, kitu gani nisifanye, hivyo akawa anafanya hivyo. Hivi huyu anaweza kufanana na yule ambaye yuko kwenye kiza ambaye hawezi kutoka? Kwenye misikiti ambayo tuko nayo, achilia mbali jamii, misikitini peke yake, ikiwa waumini ambao unawaongoza hawataki kusoma, wallahi wale watu fasatulaqi minhum qaswa, utakutana na kutoka kwao na ususuwavu, shida, fitan, mitihani. Yani waumini wako ikiwa ni watu hawajishughulishi na kukaa darasani, basi msikiti huo haukatiki fitna. Nyinyi ni mashahidi. Baadhi ya misikiti ambayo watu hawataki kusoma, kila siku ni fitna, kwa sababu ujinga ni mzigo, ujinga ni sababu ya fitna. Kwa hiyo ukiondoka ujinga wa kusomesha watu kitabu na sunna, wakafahamu nafasi za mashehe na kile wanachokifundisha, hata misikiti pia itatengamaa. Ipo baadhi ya misikiti kila siku watu wanapigana madaraka, uongozi na mfano wake. Mtu hajui afanye nini, huyu ni shekhe wake, ni imamu wake, kwa sababu hana elimu sahihi, anaweza kumwambia maneno yoyote yale, anaweza kumzungumzisha vyovyote vile anavyotaka, kwa sababu hana basira. Aw man kana maita fa ahyaynahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnas. Mtu akipewa elimu ya Qur'ani na Sunna, yani nuru katika aya Ibn Kathir anasema ni al-Qur'an. Mtu akipewa nuru ya kuifahamu Qur'an na Sunna ataishi katika hali nzuri sana, na wewe pia waumini wako hawezi kupata tabu tena. Hizi shida ambazo tunakutana nazo kwenye misikiti ni kwa sababu ya watu wetu hawataki kusoma. Kwa hivyo mimi nimalize kwa kusema ya kwamba hakuna ambacho kinaweza kutengeneza mujtamaa isipokuwa ni elimu sahihi ya al-wahyain, alkitabi was sunna. Hakuna kinachoweza kutengeneza mujtamaa isipokuwa ni elimu sahihi ya wahi mbili, Qur'ani na Sunna. Tumepiga mifano dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, maimamu, tumetaja maimamu wa zama zetu hivi karibuni, al-Imam al-Mujaddid, al-Imam al-Wadi'i. Kwa hiyo tutizame wao walikwenda kusoma wakarudisha dawa majumbani mwao, mujtamaa ukatengamaa. Hivyo hivyo majumbani pia hakuna tiba nyingine isiyokuwa ya elimu ya kisheria. Kwa hiyo tuwekeze nguvu zetu za kuwasomesha watoto wetu elimu ya kisheria, na tuwatizame hawa maimamu tuliowaashiria hapo nyuma. Wapo maimamu wengine kina Abdurrazzaq As-San'ani na wengine huko nyuma kina Imamu Ahmad.
Taarikhi na historia zisome kwa ajili ya ibra, kwa sababu historia zina mazingatio yake na zina faida yake. Sasa hivi ni saa yangu inasoma ni saa 2:08. Mimi nataka nisimame hapa nilipofika kwa haya machache. Sio nirudishe maiki kwa muqaddim ndugu yangu hapa. Kama kuna taaliki atatoa taaliki. Naam.